Waandishi wa habari, leo tumekutana hapa nikiwa nimeongozana na mganga mkuu wa mkoa pamoja na wenzetu kutoka Wizara ya Afya na wanaoshughulika na masuala ya chanjo mbalimbali ili kuweza kuzungumza na wakazi wa mkoa wa Pwani na wale wote watakaonisikia kupitia vyombo vyenu kuhusu kampeni ya surua na rubela katika mkoa wa Pwani ambayo inaanza tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi huu. Ndugu wananchi, kuanzia tarehe 15 mwezi Februari mwaka huu 2024 hadi tarehe 18 Februari mwaka huu 2024, kampeni ya chanjo ya surua na rubela inaendelea kutekelezwa nchi nzima ikiwemo mkoa wetu wa Pwani, ambapo katika kampeni hii watoto wa umri wa chini ya miaka 5 wapatao 174,298 watafikiwa na kupata huduma ya chanjo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Pwani. Huduma za chanjo zitatolewa katika ngazi ya vituo vya huduma za afya, ngazi ya kaya, kupitia huduma za mkoba na maeneo mengine yaliyoainishwa kwa kusogeza huduma karibu na wananchi. Ndugu wananchi, magonjwa ya surua na rubela husababishwa na virusi vinavyoenea kwa haraka sana kwa njia ya hewa, hususan pale mgonjwa anapokohoa au kupiga chafya, na huathiri watu wa rika zote, lakini watoto wenye umri chini ya miaka 5 huathirika zaidi. Hivyo naelekeza wananchi kuzingatia ushauri wa wataalamu wetu wa afya kwa kuimarisha hali ya usafi na vifaa vya kunawa mikono yetu katika maeneo yetu, na pale ambapo tayari tumepata athari au kuna dalili za athari za magonjwa haya, basi wavae barakoa na pia kutoa taarifa na kufika kwa wakati katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya, kwa sababu tumesema magonjwa haya huenea kwa haraka yakienezwa pia kwa njia ya hewa. Ndugu wananchi, dalili za magonjwa haya ni pamoja na homa, mafua na kikohozi, macho kuwa mekundu na kutoa machozi, na kutoka na vipele vidogo vidogo ambavyo huanza katika paji la uso, nyuma ya masikio na kusambaa usoni na hatimaye mwili mzima. Ndugu wananchi, magonjwa ya surua na rubela yanasababisha madhara makubwa kwa binadamu, ikiwemo masikio kutoka usaha, ambapo unaweza kusababisha matatizo ya kutosikia kabisa, vidonda vya macho vinavyoweza kupelekea ulemavu wa kudumu, ambapo utaona uwezekano wa kupata upofu, maradhi ya nimonia, utapiamlo na magonjwa mengine na mgonjwa asipopata tiba sahihi kwa wakati yaweza kusababisha ulemavu wa kudumu na hata madhara ya kupoteza maisha. Ndugu wananchi, magonjwa ya surua na rubela hayana tiba maalum, bali tiba hutolewa kulingana na dalili na madhara yanayosababishwa na ugonjwa huu. Magonjwa haya yanazuilika iwapo utachukua hatua sahihi kwa wakati kwa kupata chanjo kama inavyoelezwa na wataalamu wetu wa afya. Mtoto hupata dozi mbili za chanjo ya kumkinga na surua na rubela, ambapo hutolewa anapotimiza umri wa miezi 9 na hurudiwa anapotimiza umri wa miezi 18. Lakini kwa sababu sasa tunafanya hii ni kampeni, tunasema watoto wote hata ambao walishapata chanjo huko awali wa kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59 basi waende wakapate chanjo hizi, sababu sasa tuko katika hali ya udharura na kampeni ni kuhakikisha hamna anayebaki nyuma katika kupata huduma hii, kwa sababu endapo kuna mmoja hata kuchanjwa, yawezekana akawa ni chanzo cha kuleta maambukizi mapya kwa wengine ambao ataweza kuwa karibu nao. Ndugu wananchi, tutumie wasaa huu kuwaomba na kuwataka wananchi wote wa mkoa wa Pwani wenye watoto wa umri chini ya miaka 5 kuhakikisha wanafikisha watoto wote katika huduma za chanjo katika vituo vya huduma, huduma za mkoba na maeneo mengine yaliyoainishwa Kwa ajili ya kutoa chanjo hii kuanzia tarehe 15 ambao ni jana hadi tarehe 18 mwezi huu. Hii ni fursa pekee ya kuhakikisha kwamba tunawajengea maisha bora na mustakabali bora watoto wetu. Pia natumia nafasi hii kuwaomba na kuelekeza viongozi wote katika serikali, viongozi wa chama, viongozi wa dini na viongozi wa makundi yote maalum katika maeneo mbalimbali kushiriki kamilifu katika utekelezaji wa kampeni hii kwenye maeneo yao na kuhakikisha watoto wote wamefikiwa. Niombe sana viongozi wangu wa dini katika nyumba za ibada watusaidie kuhakikisha kampeni hii inakuwa na tija na ufanisi. Lakini pia kama kuna mtoto mwenye dalili za magonjwa ya surua na rubela afikishwe katika vituo vya huduma za afya kwa matibabu kwa haraka. Hata wale ambao wataona watoto wa jirani zao wana dalili hizi na wazazi wao hawajaweza kuchukua hatua mwafaka, basi watusaidie kutoa taarifa ili tuweze kuhakikisha kwamba wanapata tiba kwa wakati na kuzuia maambukizi. Mwisho kabisa, huduma za chanjo zinatolewa bure bila gharama yoyote ile katika vituo vya huduma za afya na maeneo yaliyoainishwa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni wakati wote wa kampeni.